Na mswadakta kabisa, ujambo na karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu. Kile ambacho tunakuomba tafadhali zidi kupiga subscription. Kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye ni Raila Odinga ameapa kwamba hataweza kukubali makamishna wane wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC walioweza kusimamishwa kazi kwa kupinga matokeo ya kura ya urais Agasti 9 waweza kuondolewa afisini. Bwana Odinga aliweza kusisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza inawaandama makamishna hao ikilenga uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027 na kutaja hatua hiyo kama hatari kwa demokrasia hapa nchini. Kwenye taarifa kali baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuteua jopo la kuwachunguza makamishna hao ambao ni naibu mwenyekiti Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi pamoja na Justus Nyang'aya aliyeweza kujiuzulu mnamo Ijumaa. Bwana Odinga alisema kwamba hataweza kukubali nchi kuweza kurudi katika enzi za matumizi mabaya ya katiba pamoja na sheria kuu. Kujiuzulu kwa Nyang'aya kutaweza kumwepushia kuweza kufika mbele ya jopo hilo ambalo liliweza kuteuliwa na Rais William Samoei Ruto, lakini huenda likaweza kumkosesha kiinua mgongo anachostahili kupewa iwapo angehitimisha muhula wake wa kuhudumu katika tume hiyo ya uchaguzi na mipaka. Rais William Samoei Ruto aliweza kuteua jopo litakalosimamiwa naye Jaji Aggrey Muchelule aliyeapishwa jana Ijumaa, naye Jaji Mkuu Martha Koome pamoja na wanachama wengine kama vile Caroline Kamende Daudi, Linda Gaki Kiome, Matthew Jaramba Nyabena, Kanali mstaafu Said Hamis Said, Emmanuel Kibet pamoja naye Irene Tunta Njoe. Wakili wa jopo hilo ni Peter Munge Murage atakayesaidiwa naye Zamzam Abdi Habib. Akizungumza baada ya kuweza kuhudhuria mkutano wa viongozi wa mashinani Nairobi jana, Bwana Odinga aliweza kutaja kwamba kusimamishwa kwa makamishna hao ni udikteta na njama ya kuiba kura za mwaka 2027. Azimio la Umoja haitaweza kuketi na kuruhusu serikali iwaondoe makamishna hao afisini. Tunataka kumkumbusha Bwana Ruto kwamba nchi hii ilikuwa na mfumo kama anaojaribu kurudisha. Tulipiga vita mfumo huo, tulioporomosha mfumo huo, tutafanya vivyo hivyo, Bwana Odinga alisema, akionekana kurai wafuasi wake wa Azimio la Umoja kuweza kujitokeza. Tuungane tupiganie nchi yetu kabla ya mambo kuweza kuharibika zaidi, aliweza kuongezea. Waziri huyo mkuu wa zamani alisisitiza kuwa ataongoza wafuasi wake wa Azimio la Umoja wa Kenya kwa mkutano wa umma katika uwanja wa kihistoria wa Kamkunji, Nairobi hapo Jumatatu tarehe 7 Disemba. Bwana Odinga alisema kwamba mkutano huo na mingine atakayoandaa katika ngome za upinzani ni ya kushauriana kuhusu mwelekeo ambao nchi inachukua chini ya serikali ya Rais William Samoei Ruto. Katika hatua inayoweza kuzua makabiliano na serikali kuu, Bwana Odinga aliweza kutangaza kuwa atafanya mkutano mwingine katika uwanja wa Kamkunji siku ya Jamhuri Day, Disemba tarehe 12. Siku ya Disemba 7 tutazindua mikutano ya umma ya mashauriano katika uwanja wa kihistoria wa Kamkunji na tutarudi katika uwanja huo tena mnamo Disemba 12 kuendelea na mashauriano zaidi, Odinga aliweza kusema. Hata hivyo, baadhi ya vyama tanzu vya Azimio la Umoja wa Kenya vimeweza kujitenga na mikutano hiyo ya Bwana Odinga. Odinga aliweza kusisitiza kuwa hataacha uamuzi wa serikali kuwatimua makamishna hao kuendelea bila kupingwa, akisema kuwa ni sehemu ya njama ya serikali ya Kenya Kwanza kubomoa demokrasia. Jamhuri Day ni sikukuu ya kitaifa na Rais William Samoei Ruto anatarajiwa kuja kuongoza sherehe za kitaifa katika bustani ya Uhuru Park. Hii inaweza kusababisha polisi kuweza kupiga marufuku mkutano wa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga katika uwanja huo wa Kamkunji mnamo tarehe 12 Disemba. Bwana Odinga aliweza kukataa mswada unaolenga kubadilisha mchakato wa kuajiri makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ya IEBC ambao Kenya Kwanza inapanga kuwasilisha bungeni, akisema ni hatua ya kupanga wizi wa kura katika uchaguzi mkuu ujao. Je, mpenzi mtazamaji, wazo lako ni lipi kuhusiana na hii hatua ya Raila Odinga kusema kwamba anatazamiwa kuandaa makabiliano makali hapa nchini ya maandamano kushinikiza serikali ya Rais William Samoei Ruto kutowaondoa afisini makamishna hao wane wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ya IEBC ambao waliweza kuyakataa matokeo ya uchaguzi mkuu wa Agasti 9 licha ya Justus Nyang'aya kuweza kujiondoa.
Wengi wameweza kutoa maoni yao hapa hivi, kama mwingine mwenye anajiita kwamba Charlie Charles anasema kwamba "the sixth himself talking", yani anasema kwamba rais wake wa awamu ya sita anazungumza. Kuna mwingine mwenye anajiita kwamba James Murigi anasema kwamba muda huu mimi sitaweza kushiriki maandamano hapa nchini kwani uchumi umeweza kunikaba vibaya zaidi. Je, wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Toa mchango wako wa maoni na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina nafahamika kama Ezra wa Sam TV, sauti ya taifa, na rejea na matukio mengi zaidi.